Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wala ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ushawahi kujiuliza hata siku moja kuwa waitaka dunia kwa malengo gani? Waipigania dunia kwa malengo gani? Waenda mbio katika dunia kwa malengo gani? Wema, waekevu, waelevu, waerevu walipoitambua dunia, waliifanya hii dunia ni mawimbi, na wakachukua amali njema wakafanya ndio majahazi ya kuvukia katika mawimbi haya yatakayowapeleka katika bandari salama. Hukukatazwa kuikimbilia dunia, hukukatazwa kwenda mbio kupata katika dunia, ila itegemea malengo yako katika mbio kama hizo na harakati kama hizo. Malengo ni yapi? Nia zako ni zipi? Ni kustarehe kwa matamanio ya kidunia? Ni kuingia katika mambo ya dunia mpaka yakakusahuzisha akhira? Ama malengo yako ni upate katika dunia ambacho kitakuwa ni sababu ya kukusimamishia mgongo wako kuweza kuijenga akhira yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu sampuli mbili kama hawa ametuelezea katika Qur'ani. Msome Dhul-Qarnain, mja mwema aliyefanya mema na alikuwa amemiliki dunia na ziliomo ndani ya dunia kutoka mashariki mpaka magharibi. Na wasome kina Firaun na kina Haman na kina Namrud, utawapata ni watu wawili tofauti na kina Qarun. Hawa waliitaka dunia kwa malengo mengine na hawa waliitaka dunia kwa malengo mengine. Faulu katika nia yako na katika malengo yako katika kuitaka kwako dunia. Usighafilike ukakosa kutia nia njema kwa kila ambalo waliendea mbio, ili thawabu zipatikane na iwe ni ibada katika mbio zako zile na harakati zako zile unazokwenda katika dunia. Usisahau ya kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye aliyetuambia innamal a'malu binniyat, amali zote huzingatiwa nia ya mtu. Wa innama, na si lingine, likulli mri'in, kila mmoja atalipwa manawa, kulingana na vile alivyonuilia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitengeze nia zetu na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.